Kaimu katibu mkuu wa chama cha ODM Catherine Omanyo sasa anataka chama hicho kumuidhinisha rasmi kuwa katibu mkuu baada ya msajili wa vyama vya kisiasa nchini kuidhinisha kubanduliwa kwa seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kuwa katibu mkuu wa chama hicho. Akizungumza katika ziara ya maeneo mbalimbali ya kaunti ya Busia, Omanyo alisema kuwa muda wa kungoja umeisha na hivi sasa anataka kuidhinishwa rasmi kwenye nafasi hiyo, kwani amedhihirisha vya kutosha kukiongoza chama hicho kama katibu mkuu. Kadhalika, mwakilishi huyo wa kike wa kaunti ya Busia alitetea hatua ya kumfurusha Sifuna akisema lazima katiba ya chama kifuatwe na wanachama wote.
Pia kitu moja,
Penina Achieng.
karibu watu 50. Chapter ya pili sasa, mimi Catherine nasema wani confirm. Wangapi wanasema hapa sasa nikuwe confirmed? Hapo hapo sibanduki, watanitoa na nyororo. Na mimi being the student of Babu, haki ya Mungu, kichwa ni ngumu but ngumu vizuri, ile ya kutetea chama, kusimamisha chama. So yeyote mwenye anameza mate akifikiria sasa vile tumemalizana na Sifuna ati atakuja sasa na longi, hii skati yangu hii nitamfunika kwa uso. Na chama ni kikubwa kuliko mtu. Hata mimi kipepeo nikileta kiburi sitaki kusikia. Chama inasema left, mimi naenda right. Hata mimi wembe ni ule ule.
Mbunge wa Mwala Vincent Musyoka naye amesema